Anataka twende tuwaambie, kwa sababu apendi mtu mwenye dhambi. Anasema sikufurahi kufa kwake mtu mwenye dhambi ama mtu mbaya, bali mtu huyo mbaya agahiri na kuacha njia zake mbaya. Gairini, gairini, mbona mnataka kufa enyi nyumba ya Israeli? Unakuja kuangalia haya maneno. Mungu siku zote anaposema ni wa upendo kwa wenye dhambi, ule upendo wake kwa wenye dhambi hataki hao watu waendelee kuyaishi maisha ya dhambi, bali upendo huo ni kama vile njia ya kuwafanya waje kwenye ufalme, waishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema tuliumbwa kwa sura ya Kristo ili tukayatende matendo mema ambayo tangu awali Mungu aliyatengeneza hayo ili tuenende kwayo. Kwa hiyo Mungu kuna mfumo ambao alitubunia maisha haya ya kuumizana, haya maisha haya ambayo mpaka sasa hivi mali zinapanda, yani unakuta mijitu inakaa, mizee fulani ambayo inajiita milokole inakaa barazani, wane mwana yakonjwa mpaka muma bele na chitano. Wewe ulioa hizo ba mdogo, sasa ulioa hizo wewe. Unajua vitu vingine vinaenda tu na ubinadamu, sio heshima ya mtoto wa kike, sio ameolewa ngapi. Siku zote nimewahi kuambia nyie wanadamu, mbona hamuelewi? Heshima ya mtoto wa kike sio ameolewa ngapi. Heshima ya mtoto wa kike ni tabia njema na kujitunza alikojitunza wakati bado yuko miguuni mwako. Mnaacha watoto wanazini kama mbwa wakiwa miguuni mwenu, alafu mnakuja kuwaoesha watu wanawake ambao wako used kwa gharama kubwa. Hata gari ambazo ziko used zina gharama ndogo. Binti ametumika na wavulana wengi, ametongozwa pale, ameachika, amezini na wanaume zaidi ya 7, alafu nakuja kuniowesha used, alafu amezini na 7, alafu nataka mimi nikutolee 25. Kama sio ushetani ni nini sasa? Heshima ya mama zetu zamani, walikuwa wanaolewa na bikra zao. Hawa wa sasa, hawa wahuni hawa. Kwa sababu gani? Wanadamu wasiokuwa na hofu ya Mungu. Unajua mtoto ameshaharibika, unajua mtoto hajui kupika, unajua mtoto ana tabia mbaya, unajua mtoto ana kiburi, unaowesha watu tu. Hapana. Kigezo cha bei nyingi, mtu anakuwaga anakaa, mtoto wangu ni kweli ana tabia hii na hii na hii ni njema, ana tabia hii na hii ni njema. Hivi vibinti hivi vihuni vimalaya malaya hivi vizinzi vizinzi hivi 35. Bahati mbaya zaidi hata hao ambao tunawaita wazee wetu ambao wana, yani wengi wao hawajaoa hata kuoa wake zao, hawajamaliza hata kumaliza mali za wake zao. Mtoto wangu 25. Huwezi ukapata. Ukishindwa kupambania maisha yako, utafute mali kwa nguvu yako. Pesa za dhuluma hizo hazitakupeleka popote ba mdogo, na kuhakikishia. Mnafikiri kwamba ni sifa? Na kwa mama wewe na chitano, kaa unaoesha hizo, tuone kama itakujengea heshima. Zaidi ya yote, mnawatengenezea watoto mazingira magumu ya kwenda kuishi huko ambako wanakwenda. Mnatengeneza maisha magumu sana kwa watoto kwenda kuishi huko. Mimi ni shauri tu ya kwamba ni kweli mwanaume unatakiwa kupeleka mahali kama vile shukurani kwa wazazi. Nasema wazazi, mimi nawashukuru kwa kunilelea mke, nashukuru kwa malezi. Lakini sasa haya ya kuwekeana bei haya, na hata tunasainishana, saini hapa, weka saini, sema mimi. Unajua haya yote ndio yale ambayo nimesema yanatokana na watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Ukikosa kuwa na hofu ya Mungu, akili yako inakuwa inatumika kama ya kichaa. Kwa sababu hata Biblia hii, Biblia inasema kuoa wakati Rebeka anakwenda kuolewa, kwani ilikuwaje? Si walipeleka tu mali, walipeleka vitu vidogo vya shukurani, wakaacha pale, wakasema mtoto wetu nenda salama. Basi leo hii bila 25 hatoki hapa, bila 21 hatoki hapa, bila 15 hatoki hapa. Ujinga ujinga mwingi tu. Vitoto vyenyewe havitulii, vitoto vyenyewe vina kiburi, hata kupika kachungu hapa vinashindwa. Kuokoka hajaokoka. Ngojeni nje kwa president wa Babondo miaka ya mbele, mtapunguza mali mpende msipende. Mimi nawaambia mpone bahati yasije tu yakaniingia akilini sana nikataka tu kugombea. Nikiwa kiongozi, haya mambo ya ujinga ujinga haya mtanyooka. Nawaambia hivi, natabiri hivi.
Takuja kuelewa miaka mingi sana mbeleni huko kwamba nilisema jaribuni sana kwenda mnavyokwenda kwa sababu ya hawa hata uongozi wenyewe uliopo. Kwa sababu haya yalikuwa ni mambo ya kuita wazee wote, wawekeni chini, waelekezeni haya mambo. Kwa sababu tunapokwenda mbeleni watoto wetu watakuja kuoa 50,000, 70,000 huko. Sasa tunauziana. Ila nilichapukia wapi? Nilichapukia kwa kusema ya kwamba mtu ukikosa kuwa na hofu ya Mungu, unaona kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kukupa furaha. Haya, mmeoesha sasa. Wengi mmeoesha hata watoto watano, wangapi? Mna nini? Uzuri ni kwamba heshima ya mtu haipo katika mali. Heshima ya mtu haipo katika yote hayo unayofanya. Vingine vyote mnazidi tu kujidharaulisha. Unakuta kijana amepambana, anakuja kuweka hiyo 25, anakuja kukuta binti sio bikira. Unamjengea mindset gani huyo kijana akilini mwake? Kwa kusema haya sijamaanisha kwamba kijana na wewe ndio uende unarukaruka utafikiri mimi wa zamani.